Za utokako, mbona unazungulusha shepu mchana wote una ile jua kali likiyeyuka? Ehe, una shida gani? Nakusikiliza.
We kibindi cheupe, mbona mimi sielewi? Ni kwa nini unasema Yombo yupo kwenye mtego?
Huyo katumwa, watu wabaya wamemtuma huyo kama mtego, wamemtuma ili aweze kumpata mfalme.
Wewe sio binadamu wa kawaida, wewe ni shetani. Oh, wow. Sikujua kama naweza kukutana na mzee kama wewe akanibishia na kunipandisha sauti.
Mnadhani huyo dada mliyemtuma atafanikiwa kumpata Yombo na Mardesh? Mnafanya vitu bila kufikiria.
Ina maana mpango mwingine? Maana kumfuata Mardesh kinguvunguvu kawaida hivi hatumuwezi kwa sababu amelisi kila kitu chako.
Na kuna mtu pia karithi kila kitu changu. Muda si mrefu yeye ndo atakayewafuata Mardesh na Yombo.
Najua umekuja kufanya nini. Sasa nakutuma, kawaambia waliokutuma kwamba Mardesh kasema hana muda na nyie, ila nyie mnavyozidi kupoteza huo muda nitaonesha makucha yangu.
Yaani kumbe dunia ndo nzuri hivi. Ila baba kaniambia humu ndo anakaa dada yangu na ule kaka mbaya aliyemchukua dada yangu kama mtumwa. Sasa mpango wangu ni ule ule. Kama baba alivyoniambia, lazima nimpate rafiki yake wa karibu ili nimpate kaka mbaya.
Bwana, mimi moyo ushatulia, pressure ishakata bana. Ah. Kwanza nataka nikaoge, mimi nasikia jasho, mmenipoteza poteza tu, hata mnilishi, tumbo linauma, naenda kwanza kuoga bwana. Baadaye ndo nitakuja huku bwana.
Hiyo ni pleasure gani ya kuzimika ghafla? Sio bure. Hapa kuna kitu mmenifanyia, mmenichezea mchezo.
Ah, babu wewe na Yombo bwana, mchezo gani bwana tumekucheza sisi bwana? Ah, bwana bwana, mimi naenda kwanza kubadili nguo, nile nakula ndo nije.
Sasa kazi nitaifanya mwenyewe. Naona mmeshindwa kutimiza nilichoagiza. Kiumbe kitakachoifanya kazi hii ni damu moja na Mardesh.
Ila hapa kuna kitu na nitakijua tu. Ni kwa nini aseme yule kiumbe afungiwe ndio sisi tupate utajiri? Kuna siri ipo nyuma hili jambo, nitalijua tu. Huyo bibi anapoelekea, naona hata kujua rangi yangu halisi ni ipi. Sasa nitamuonesha rangi yangu halisi kidogo tu ajue mimi ni nani.
Ah, mrembo, naona bado unaendelea kuzunguluka tu peke yako kwenye hii kasri. Au bado unajifikiria ombi langu la mimi kukuoa eh? Usijifikirie bwana, mimi ni mfalme hapa. Kila kitu kitakuwa mali yako. Bado unajifikiria nini?
Hapana, mimi sifikirii kitu na wala, ila sina amani tu, nahisi kuna mabaya yatanitokea.
Yatatokea vipi na mimi nipo? Yaani atakayecheza na wewe ni sawa kacheza na mimi. Kiufupi, mimi ndo nitakuwa kivuli chako.
Ah, dada samani, nilikuwa naomba kuuliza kwanza. Kwanza sio kuuliza, na nilikuwa nataka kujua kuna gorofa linauzwa lipo sehemu gani? Nimeambiwa liko mtaa hii.
Oh, lile gorofa moja.
Ah, naona itakuwa ni hilo. Mimi nimeambiwa tu linauzwa. Nilitaka kulinunua nijenge gym. Sijisifii, ila yule jamaa nilielewana naye kwamba atanifanyia milioni 500. Mimi nikamwambia nitampa milioni 1,000 ili apate na ya kutolea. Sijisifii, ila mimi ni bilionea, nina hela.
Jamani, yani watu wengine kavichaa. Mimi nimeona kwenye gari, anatembelea kwenye gari, nikajua akili itakuwa sasa. Mbona na akili kama sisi zilizopigwa na jua?
Unasemaje wewe binti? Unasema mimi sina akili?
Ndiyo, maana kushangaa, sijakuuliza umeanza kujielezea mpaka umepitiliza. Sasa usitaka kuelekezwa njia, ndo nishakuelekeza, nenda.
Ah, ndo tatizo la masichini. Ukiwaambia ukweli anakuita chizi. Unaniita mimi chizi, nina Range, nina BMW, chizi nina Benz. Alafu unaniita mimi chizi, ninamiliki kampuni ya kusambaza magari nje, wananiita chizi. Chai nanywa Dubai, chakula cha mchana nalia South, dina nalia New York, nalala Tanzania, unaniita mimi chizi. Namiliki jet, ni akili yako au umetelekezwa na mume?
Wewe hapo inakuhusu nini?
Ah, najua hapo ulipo unaongea kwa hasira. Naona mpaka mishipa imesimama. Unajua ukiwa una hela ukawa unaongea sana, hata haja kubwa inaye kukubana. Sasa ili nikuokoe kimaisha, usije ukasema oh, tajiri Kaijage kaisimama kashinda kunisaidia. Niuzie figo moja nikawape farasi wangu wale.
Alafu nikupe gari na apartment yangu moja iko pale Mikocheni ukae for free.
Yaani nikuuzie figo moja ukalishe farasi wako?
Ndiyo maana kwa haraka haraka nikiangalia hapo kwako cha maana ni figo na pumzi. We ni mdoli tu wa kuuzia nguo kwenye maduka.
Ah, yani Yombo bwana. Hata niangalie upande wangu. Tumeenda kwenye dili kanipoteza. Shwa. Kaa jinga lile. Na jini wake basi analinga kama kapata dhahabu. Na mimi nitakuwa mchawi tu siku moja. Mungu anisaidie. Nitapaa tu na mimi nitakuwa mchawi, tarukaruka, tapotea potea. Ila Yombo mshenzi sana yule.
Kwani yule si ndo rafiki yake yule kaka mbaya? Sasa hapa namuingiliaje? Ah, ila amesema anataka kuwa mchawi. Ngoja. Mzee Komba.
Nini bwana? Mtoto mdogo unaitaita kama ni mudu. Eh? Kavai kwanza. Wanahitaji uchi wewe, una adabu.
Njoo basi mara moja.
We bwege nini? Wanahitaji hivyo. Baadaye wewe ndo uje. Au basi ngoja nije mara moja. Onekana hata una cha maana wewe. Ehe, wasemaje?
Mimi hapa jina langu naitwa Sakesh Bansar. Nilikuwa naomba tuwe marafiki.
Wewe fanya nini? Mimi hapa sina hela ya pipi, sina hela ya kusaidia bwana.
Mimi hapa ni jini, nataka uwe mfalme wangu.
Alafu nyie, hivi mnanichukuliaje, mnanionaje nyie? Mbona mimi chizi eti? Jini gani kinatembea na kichupi? Alafu kama mmetumwa kile kibinti cha kung'aa kile cha kule kinasema ni kijini. Wewe jini gani? Nitaaminije?
Nakuonesha.
He, wewe jini kiboksa, uko wapi? Eh, bwana we, napendaga hizo mambo za kupotea. Mimi sasa hapo tumeelewana. Na kuoji sasa mfalme wako, nataka nianze kusumbua watu na mimi nianze kuwa kama Yombo.
Mimi hapa nitafanya chochote unachokitaka, ila niahidi tu kitu kimoja. Mimi nataka kuwa karibu na huyo Yombo.
We naye acha shobo bwana, yule za jini wake. Sometime punguza shobo, balance shobo.
Basi sawa, tunaenda wapi na kufuata wewe, ila kumbuka wewe ndo utakaye kuwa unaniona, wengine wote hawanioni.
Haya, tupotee.
Mfalme, kwa dalili nazisikia za hatari.
Dalili mbaya gani? Una mimba? Huo malaya umeanza lini na wewe ni jini? Jini gani malaya?
Hapana, sio hivyo, kuna kitu kibaya kitatokea.
Huo muda wote mpaka kinatokea, wewe utakuwa umelala.
Hapana jamani, sio hivyo, yaani mfalme ni mbishi.
Ni uwe sasa, ndio nishakuwa mbishi. Nani mbishi? Alafu ubishi nimelisi. Baba yangu, eti baba yangu, babu yangu alikuwa mbishi mpaka alikuwa anabishana na pumzi. Anasema anaweza kuitolea masikioni. Siku hiyo, siku moja akabana pumzi, ikatokea masikioni. Kwa bahati mbaya ikatoka na uhai. Wenyewe akatokea masikioni. Na tumeshazika. Mimi sembuse mimi nisiwe mbishi.
Yaani mfalme, vita inayokuja ni kubwa sana, huioni tu.
Haya, wewe unayeiona, tafuta bunduki kapigane. Unanichanganya bana. Umenifukuzia mademu wawili, unataka nipasuke nipasuke kila siku kichupa kinaamka na chai. Ikikipasuka utanipa chako.
Kichupa ndo nini?
Ah, kumbe wewe ni jini. Nilisahau. Kama ni jini ukipata mpenzi ndo utajua kichupa ni nini.
Sasa nipo ndani ya kasri. Huu ndo wakati wa kumpa ishara Mardesh. Mardesh, huyo Mardesh ni nani?
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.